Juhudi za kuinua na kuivuta boti iliyozama Jumamosi katika Ziwa Victoria upande wa Uganda iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 30 zimegonga mwamba kutokana na zoezi hilo kuendeshwa kwa kutumia zana hafifu. Boti hiyo ilizama kutokana na kile ambacho mamlaka inaeleza kwamba ilijaza abiria kupita kiasi. Kassim Kayira ameshuhudia zoezi hilo.
Basi baada ya zaidi ya saa moja karibu na nusu, inaonekana juhudi zote ambazo zimeingia katika mpango wa kujaribu kuvuta boti hili, kuliinusha kisha kulivuta kulileta kwenye eneo hili ni kama imeshindikana. Watu wamekuwa wanatumia mikono, maanake ukiona kwamba hii ni operesheni ambayo labda ungefaa kuwa na mashini kubwa ambayo ama gari kubwa, lori ambayo lingekuwa upande ule na kisha kuvuta. Unaona kwamba walikuwa wanatumia njia karibu za kijadi, maanake ni watu kuvuta kamba alafu inazungushwa kwenye mti. Unaona kwamba ingekuwa hata ni operation labda ya kujaribu kuokoa watu, wasingekuwa wameweza kuokolewa. Hii inakuonyesha labda changamoto ambazo lazima bado zinakumba maeneo haya, sekta hizi ambazo lazima yaanze kuwazwa katika siku zitakazofuata kufuatia operesheni kama hii. Utakumbuka kwamba boti hili lenyewe lilizama, boti ambayo tunazungumzia lilizama mwendo wa saa moja, saa moja unusu hivi jioni siku ya Jumamosi. Inasemekana kuwa lilikuwa na watu karibu 100 na kitu, ambapo mpaka sasa hivi watu 26 ndio waliweza kunusurika. Watu miili 32 imeweza pia kupatikana, lakini idadi kubwa bado haijaonekana. Polisi hapa wanasema kwamba huenda kuna watu ambao walinusurika ndani ya boti hilo lakini hawajajitokeza kuja kutoa ripoti kwenye polisi na hivyo kupunguza idadi. Uwezekano mwingine ni kwamba kwa vile bado boti limelala na limelalia tumbo yake, huenda kuna watu ambao wamefunikwa mle ndani. Jua litatua na hivyo inamaanisha kwamba pasipo na mwanga itakuwa ni vigumu kuweza kuendelea na operesheni hii, labda hivyo ni kesho tena kurudia kwanza. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa kwenye Ziwa Victoria.